Unafahamu kwamba bifu ambayo inazungumziwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni bifu ya Zuchu hapa Mange Kimambi kule Gigy Money, si ndio? And of course wiki iliyopita hii bifu ilichukua taswira kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakizungumzia namna ambavyo inaenda viral sana, si ndio? Sasa kitu ambacho kimekuja kuwa gumzo pia kwa wabongo ni baada ya kuona Khadija Kopa, mama yake Zuchu, amekuja kutia neno pia kwenye hii bifu. Watu wengi wamezoea kumuona Khadija yupo kimya, yani azungumze kitu chochote, lakini sasa hivi ameonekana kujibu, na hii ni baada ya Mwijaku kuja kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliambatanisha picha kama tano kama sio nne hivi. Nakuja kuwekea vizuri hizo picha na ujumbe ambao aliuandika, na mama yake pia alikuja kujibu namna ambavyo aliona mwanawe kuna namna anazungumziwa vibaya sana, si ndio? Lakini pia kuna watu ambao wamejitokeza kama wanataka kuianzisha tena hii bifu. Nilimwona Mashalavu amekuja kuongea pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, amekuja kuamsha mapepo ambayo yamelala, watu wanazungumza hivyo, si ndio? Lakini pia niliona ujumbe wa Diamond Platnumz kwa Zuchu amemzungumzia pia, na huo ujumbe Mange Kimambi alikuja kujibu. And of course issue inaonekana itazidi kwenda viral sana kwa sababu watu bado wana hamu kuona issue inafikia wapi na kivipi wanamalizana. And of course huwezi amini, yani hii bifu imeanzia kwa Marioo na Abigail Chams mpaka imefika kwa Zuchu, Mange Kimambi pamoja na Gigy Money na Mwijaku pamoja pia Mashalavu na Khadija Kopa ameingia sasa hivi. So nataka nikuwekee hizo picha ambazo aliziweka Mwijaku na ujumbe ambao aliuongelea hapo na namna ambavyo Khadija Kopa alikuja kujibu kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku. Mwijaku alikuja kuposti hizi picha kama tano hivi, ambapo hapa kuna Abigail Chams, Zuchu, Mange Kimambi, Gigy Money pamoja na Mashalavu. Alikuja kuandika na wakumbusha tu mnavyotukanana na kuaibishana na wenyewe kwa wenyewe. Kesho mkikosa wanaume wa kuwaoa, mstafute mchawi wenu. Pumbavu zenu wote nyinyi. Na wakumbusha tu msije kumtafuta mchawi ujana wenu utakapoaisha. Alikuja kuandika hivyo. Huyo ni Mwijaku. Sasa hapo kwenye sema comment ndio ambapo tulikuja kumpata mama yake Zuchu, namzungumzia Khadija Kopa. Of course kupitia kurasa wa Instagram kuna sema comment hapa ambapo alikuja kumjibu, we mzee wa Kipwate, unaona kuolewa ni dili kubwa eh? Alikuja kumjibu hivyo of course. Mwijaku akaja kuandika, naumia mno mimi na wewe wazazi, eti juzi tulizungumzia ndoa ya mtoto wetu Bizuu. Of course Mwijaku inaonekana alizungumza na Khadija Kopa, and of course Khadija Kopa hapa comment yake ilikuwa inaonekana ilimuuma sana, yani aliumia kitu ambacho alikiandika Mwijaku hapa kwa kusema kwamba ndoa itakuwa ngumu sana kwa hawa watu wawili. And of course alikuja kumjibu, wewe mzee wa Kipwate. Sasa I don't know Kipwate ni kitu gani. Nafahamu kwamba Khadija ni mtu ambaye ana maneno ya shombo sana. So alikuja kuandika hivyo na akaja kumwandikia kwamba unadhani kuolewa ni dili, si ndio? So hiyo ilikuwa ni comment ya official Khadija Kopa of course ambaye alizungumza hivyo. Lakini pia Mashalavu bwana pia alikuja kuzungumza ya kwake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course watu wengi walikuja kusema kwamba amekuja kuliamsha hili bifu. Nataka nikuwekee hii video ambayo alionekana akiongea kumtetea bosi wake Zuchu kwa Gigy Money pamoja na Mange Kimambi.
Popo mbili za vuka mto, popo mbili za vuka mto wa Tanzania. Gigy Mange Kimambi, fanyeni maisha yenu. Nilikuwa nimelala ndo nimeamka wa Tanzania. Bosi wangu Zuchu hawezi kuchambwa, labda mimi nikiwa nimekufa. Kama niko hapa mtandaoni, basi hawezi kuchambwa Zuchu. Zuchu ameaga. Gigy, unatakiwa ujue Zuchu ameaga kwao kwa Zanzibar, yule mtoto wa Kipemba bibi. Kinachokuuma lo! Amekupita mziki, amekupita maendeleo, amekupita kila kitu. Kuwa Zuchu na Diamond imekuuma. Na huyo Diamond unajitamba mbele za watu umetembea na Diamond wewe, una akili kweli mbele za watu? Unajitamba umetembea naye. Wewe si umezaliwa chooni mwenzako, mimi mama yangu amepata mimba yangu akiwa anatoka bridi. Mimba ndio imeingia. Uogopi hapo msanii. Hehe, it is Zuchu, nimemchamba Lamada, Lamada hujachambwa mpaka ukaonalia. Ulichambwa mpaka unalia. Uliona shughuli nzito, uongo.
Tuachie Zuchu wetu.
Bibi, na wewe Mange siku utakuja hapa Tanzania.
Noma sana, hiko ni kitu ambacho Mashalavu alikiandika na alikizungumzia pia. And of course baadaye alikuja kuposti hii video ya bosi wake, akaja kuandika my boss Zuchu wangu. So design fulani hivi kama aliamua kuzingatia maokoto kwanza, then urafiki wake na Gigy Money utaendelea baadaye. Lakini pia Diamond Platnumz alionekana kuja kuandika kupitia Insta story yake, anataka kusomea kitu ambacho alikiandika hapa. Cause Diamond bwana alikuja kuandika hapa, maneno yanaonekana kwa mbali, lakini nitajitahidi ni kusome vizuri sana ili uweze kuelewa. Diamond Platnumz alikuja kuandika you are cute, young, sex and rich and famous, ndio mwenye kupendwa na watu hadi serikali. Hawa wazee wasamee bure tu, ujana wao waliuchezea hivyo. Njia pekee ya wao kupata walao chakula kwa sasa ni kupitia kuwachafua wengine kwa uongo. Hawa niachie mimi niendelee kudeal nao kwa maendeleo. Wewe jukumu lako ni kuenjoy kama malkia, kuimba na kula good time, yani kiufupi kutumia hela za Diamond Platnumz ujisikiavyo. Unafahamu kwamba Diamond pia ni mtu wa shombo sana, so kitu ambacho alikuja kukiandika hapo ni noma sana, yani ilikuwa ni kama pigo fulani hivi kwa watu ambao walikuwa wanamzungumzia Zuchu vibaya kwamba Diamond Platnumz anamtumia tu Zuchu. Hizo ndo story kubwa ambazo zilikuwa zinaendelea, si ndio? So inaonekana hapa Zuchu alikuja kufeel poa sana baada ya kuona comment ya Diamond Platnumz kama hivyo, cause Diamond pia hatujazoea kumuona akijibujibu kwenye beef kama hizi, so aliamua kujibu kumtetea mpenzi wake Zuchu, si ndio? Lakini pia haiishi baada ya Diamond kujibu, Mange Kimambi alikuja kuijibu pia, and of course yeye alionekana kukerwa sana na Diamond Platnumz kuona anazungumziwa hivi, anamzungumzia hivi Zuchu. Sasa leo nimekuja kushangaa mapema sana, nimepita kwenye Instagram ya Gigy Money, of course nimekuja kuona kamposti sana Diamond Platnumz kwenye Insta story yake, nikajiuliza what going on. Ukipita kwenye account ya Gigy Money sasa hivi utakuja kuona hii video ya kwanza ambayo inamuonesha akiwa na Diamond Platnumz. Of course walikuwa wanazungumza hapa kidogo,
Niko na the boss kaka Milos Lois. Shemeji, mambo? I love you, I love you.
noma sana. Lakini pia baadaye alikuja kuweka hii video pia ambayo ilikuwa inamuonesha yupo na Diamond Platnumz wakiwa wanaimba hapo. Lakini baadaye pia alikuja kuweka video ambayo inamuonesha yupo na Alikiba. Sasa I don't know, labda anajirudi, anataka kuomba msamaha. Unafahamu kwamba labda alipiga tung na vitu kama hivyo, mambo yalikuwa mengi sana, si ndio? So huyo ni Gigy Money pia ambaye ana trend sana na hizo story sasa hivi. Wewe comment yako ni nini kuhusiana na hii issue ambayo imeenda viral sana na imezungumziwa kwenye mitandao ya kijamii? Let me know on comment section, unaandikia hapo. Make sure subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi.